Umenirehemu, umenikomboa, umenisafisha, umeniokoa.
Nashukuru. Uliteswa Bwana.
Yake si Mungu. Likiimbwa hakuna uwepo wa Mungu utatoka kwenye hilo pambio, hata kama itapigwa kwa ubora kwa kiwango namna gani. Hapokei ambacho si chake. Aliyeleta huo wimbo atahudhuria katikati ya ibada. Ndio maana wana praise wanatakiwa kuwa watu wa kiroho. Wakiwa watu wa kimwili, praise ni changamoto kwa mtumishi anayehudumu hilo kanisa. Anang'ang'ana kutafuta uwepo wa Mungu, akiingia mwana praise akichomeka pambio, mchungaji anang'ang'ana abadilisha utoe. Akitaka aweke mchungaji, na kama ukipata kuna ni roho limekaa ndani na praise, wana roho la kushindana na mtumishi. Mchungaji anajui kama inaweza kutengeneza pambio, anaongeza na lingine. Mchungaji anang'ang'ana alifute, anaongeza na lingine. Ni vita ya kutafuta uwepo wa Mungu ndani ya ibada. Ningeendelea. Sasa nilifanya namna ambavyo niweza kuharibu muonekano wangu. Nilifanya kwa bidii kwa kadri nilivyoweza, kwa sababu nilikuwa najua sio dhambi. Na nilikuwa najua Mungu hana shida na mwili. Mungu anataka roho peke yake. Kwa ningefanya bidii kuhakikisha roho yangu inakuwa karibu na Mungu, roho yangu inaomba, nasoma neno, natumika katika vipawa mbalimbali, nikiomba na kuombea watu, nikihubiri Injili na kushuhudia na kila kitu. Wakati wowote nikijua kwamba Mungu hana shida na mimi. Na kuna neno moja nilikuwa ninajiambia hivi, kama Mungu ana tatizo na muonekano wangu, kwa nini asiniambie mwenyewe? Hiyo sentensi walokole wengi wanasema. Yamkini hata saa hii kuna mtu mmoja ananiambia mimi, kwa nini Mungu asiniambie mwenyewe? Hata wewe mwanzo ulisema, hata mimi nilisema sana. Lakini kila anayesema hiyo kauli ni roho ya kiburi na ujeuri. Mchungaji Helen ana watoto wawili. Natolea mfano. Una watoto wawili, mmoja anaitwa Doreen, mmoja anaitwa Helen. Alafu wakati mama yuko labda Kariakoo, akapiga simu akamwambia Helen, Helen, mwambie Doreen achukue maji ya moto akaweke kwenye chupa ampelekee bibi fulani pale pembeni, kwa sababu nimepata taarifa kwamba ana uhitaji. Au akasema Helen, mwambie Doreen asipike kile chakula ambacho nimesema asubuhi nilisema kingepikwa, badala yake apike chakula hiki kwa sababu narudi na wageni ambao hawatumii aina ya chakula ambacho tulikubaliana asubuhi tungepika. Ameacha maagizo kwa Helen, labda hata ni kwa simu yamfikie Doreen. Helen anakuja kwangu kuniambia, Doreen, mama akasema kile chakula ambacho alisema asubuhi upike, usipike, badala yake pika kitu fulani, kwa sababu anarudi na wageni hawatumii aina ya chakula alichoagiza asubuhi. Halafu mimi nikamjibu Helen, kama mama amebadilisha aina ya chakula, mpaka aniambie mwenyewe. Aniambie mwenyewe. Kama amebadilisha aina ya chakula, siwezi kukusikiliza wewe, nataka aniambie mwenyewe. Aniambie mwenyewe. Mama akirudi kutoka alikokuwa kazini, anatarajia kute mabadiliko ya chakula kwa sababu alitoa maelekezo. Akirudi akikuta ndani umepikwa mchicha wakati aliagiza yapikwe maharage badala ya mchicha, ataenda kwa Helen. Wewe Helen, si nilikwambia mwambie Doreen apike maharage asipike mchicha? Kwa nini hukumwambia? Helen anasema hapana mama, nilimwambia. Ehe, ulimwambia ndio. Wewe Doreen njoo hapa. Helen alikwambia kwamba nilisema mabadiliko ya chakula yatokee? Nasema ndio aliniambia, lakini siwezi kutii maelekezo yako mpaka uniambie mwenyewe. Unapata sura gani kwa mtoto wa aina hii? Ana kiburi, ni mjeuri na dharau. Siwezi kutenda mpaka Mungu aniambie mwenyewe. Nilikuwa nasema hivyo.
Mwaka 2000 na nimeolewa mwaka 2012. Mwaka 2014 Mungu alileta mjumbe kwangu. Alikuja kanisani kwetu na akahubiri, akasema Mungu anasema tuondoe mapambo ya uzuri. Ukweli wa moyo wangu hata Mungu ananiona. Alipohubiri yule mchungaji nilikwazika sana. Kiukweli alinikwaza. Ni aina ya ujumbe ambao sikupenda kusikia. Ni aina ya injili ambayo sikupenda kusikia, kama ambavyo wengi ukianza tu kuhubiri anasikia hasira, angekuwa hata na mchuzi angekumwagia. Nimekutana na watu ambao ukikaa hivi mnacheka kabisa, mama ametabasamu. Nikianza kumwambia Yesu anasema ondoa mapambo ya uzuri, hata ile good morning asemi tena, hata habari ya kwa, hata salamu haipo tena. Nimekutana na watu wengi, tulikuwa tunaongea kwenye simu, habari za leo nzuri. Nikifikia point Yesu anataka tubadilike, anakata simu cha. Ukipiga anasema iko bize, ukipiga tena iko bize, ama haipatikani ama haipokelewi. Uhusiano unafia hapo, sio mtu mmoja wala wawili wala watatu. Sasa alipofika yule mchungaji, alikuwa ametokea kusini, mikoa huko Katavi, kusini huko. Alipofika wakati anahubiri, nilipomtazama nikaona ananikwaza. Ananikwaza, ni ujumbe ambao sitaki kusikia. Roho yangu haitaki kabisa kusikiliza. Nikaamua, unajua uso una uso una tabia kuongea. Nikikutazama najua unaelewa ama hauelewi. Nikikutazama najua unasikiliza au unasema wacha amalize tuondoke. Yaani macho yanaongea. Kuna namna ambavyo huwezi kuficha. Mungu ameweka haya macho yako imara. Yanaweza kusema haya macho ni ya upendo, haya macho ni ya dharau, haya macho ni ya ugomvi. Nijihami hapa anaweza kurushiwa hata spika. Wakati anahubiri mtumishi wa Mungu, aligundua kama uso wangu hauna furaha kabisa. Sipendi ule ujumbe anaofundisha. Na nilikuwa nimekaa mbele kama hapa. Anahubiri hapa madhabahuni. Aliponitazama akajua huyu mama amekwazika na hataki kusikia tena. Alichukua kastuli kadogodogo kama haka, akaja akakaweka hapa mbele yangu, akakaa. Akaniambia, naongea na wewe. Yaani akafanya roho yangu sasa, amekuja mtu ambaye alikuwa amekasirika afu ametulia, halafu tena ukamtimua. Nikasema nibebe mkoba nitoke pale. Nikasema washirika watanionaje? Nikasema Biblia inasema kiongozi anatakiwa kujizuia. Nikasema au nisimame nimwambie imetosha. Au waumini kama washirika watanionaje? Nikaamua kuvumilia, nikakaa kimya. Baba watu alimaliza. Alipomaliza nikamwambia hilo sio neno la Mungu. Ulichoongea sio neno la Mungu mchungaji. Sisi tumekombolewa. Imeandikwa Biblia tumewekwa huru katika Kristo. Hatuko chini ya sheria. Mbona unatuletea maisha ya sheria? Jana nilisema ni kweli tumekombolewa, tuna uhuru ndani ya Biblia, hatuna uhuru nje ya mipaka ya Biblia. Baba wa watu alibeba kabriefcase kake akasema, madam nimesema, akajiendea. Na mimi sikusikia shida. Na unajua mama mchungaji, ukisimama mbele ya watu wasionifahamu mimi ni mama mchungaji, mume wangu ni mchungaji. Nikisimama mbele ya watu nikisema hii sio neno la Mungu, hakuna namna. Yaani mchungaji Helen hapa akisema sio neno la Mungu, nyinyi mtafanya nini? Mnasema amina, si ndio? Kwa hiyo nikasema hivi nikivaa vieleni, vicheni, mikufu na kangozi kangu kanavyo waka, kuna tatizo gani na roho yangu? Uwepo wa Mungu haushuki. Watu wangesema unashuka. Hatuombi, tunaomba. Hatuombi, tunaomba. Sasa shida ni nini na huu mwili? Hili ni boxi, nikifa mimi wanazika, napewa mwili mwingine Mwaka 2015 Mungu alileta mjumbe mwingine, alitokea Bukoba. Alipofika alihubiri ujumbe unaofanana na alitumia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 30, inaelezea habari ya 30 ama 29, 29 30, anaongelea habari ya Yezebeli. Akasema tunatakiwa tuondoe mapambo ya uzuri kwa sababu mapambo ni bidhaa za Yezebeli. Na Yezebeli si jamaa yetu katika Kristo. Yezebeli ni jamaa katika miungu. Alipoongea hivyo, yeye sikumuonyesha uso kama nimekasirika, ila nilichofanya, unaweza kuwa unahubiri kitabu cha Mwanzo, mimi nikafungua Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo unaweza kusema tumeshika Biblia wote wawili tunasoma pamoja, si nimefunua Biblia, mchungaji anakuja kuangalia nimefunua kitabu gani? Haka. Kwa hiyo anapoendelea kufungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, si Yezebeli, sijui alipaka wanja, sijui alipodoa uso, sijui akafanya nini, mimi nafunua kitabu kingine. Nilikuwa nafunua kitabu kingine ili sura yangu isije ikaonyesha kama ile ya yule aliyechukua kastuli. Kwa akisema Bwana asifiwe, tungeitika tu amen. Tunafungua Biblia, nachukua mpaka notebook ninaandika, naandika vinavyojisomea, vingine kule, vingine. Dhamira yangu ilikuwa nasema nalinda moyo wangu usinajisike na mafundisho ya uongo. Kumbe ninaikwepesha roho yangu kusikia ukweli wa Mungu. Alipomaliza yule mtumishi, nilimrusharushia maneno kimaandiko, yani kumpinga kwamba hapana mtumishi Bwana, siamini kama ni Mungu amekutuma, kwa sababu aina ya mafundisho uliyofundisha mimi sijafundishwa hivyo. Mungu amesema wakati tunatengeneza utu wa nje tusisahau na wa ndani. Kwamba kitabu cha Petro kinasema kujipaka mpaka uwanja na kuvaa heleni na shanga na kila kitu, nisisahau utu wa ndani. Wewe hilo andiko halipo linalosema kujipamba kusiwe kwa nje tu, hiyo tu haiko ukirudi kwenye Biblia. Nikasema hiyo tu jamani, aliyeiweka nani? Pepo mbaya mbaya, shetani. Hata juzi nilikuwa nasikiliza Biblia ya kuongea, mtu ameongea, nikasema hebu niende kitabu cha Petro kwanza nione amesomaje. Akasema kujipamba kwenu, na amesoma na ni mzungu Kiswahili chake, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Nikasema umeona, anasoma lakini ubongo ulishaka, yani shetani alishawekeza kwenye kanisa kiasi ambacho haina haja ya kuangalia kwenye kitabu. Najua tu Petro wa kwanza 3:3 imeandikwa kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, hiyo tu haiko. Na ndivyo ambavyo tulifundishwa, hata mimi nilifundishwa hivyo na nikaishi kwa ubora wake. Sasa mwaka 2016 Mungu alileta mjumbe wa tatu. Alipofika, okay, nilikuwa na shida fulani ambayo nilikuwa namuomba Mungu miaka zaidi ya 4. Nilikuwa ni haja yangu kwa Bwana, nikimlilia Mungu kwa kufunga, nikililia Mungu nikigaragara chini, natamani Yesu anitokee aondoe lile tatizo. Alipofika yule mtumishi wa Mungu, kile kitendo, alikuwa ni mgeni, nampokea, anakuja nyumbani kwangu, anakuja kulala nyumbani kwangu. Wakati imefika mlangoni kama pale, na anyosha mkono niseme karibu mtumishi wa Mungu, akasimama ta, akasema ondoa mapambo ya uzuri. Baada ya kusema asante, sikusema karibu, mtu atakuwa aseme asante, atakuwa aseme asante. Akasema pale pale mlangoni, akasema Mungu anataka uondoe mapambo ya uzuri. Na sikio nakumbuka nilikuwa nimesuka majongoo, sisahau kwa sababu ni ujumbe ambao roho yangu ilikuwa haipendi unasumbuka. Nikaangalia tujongoo, alafu unakutana naye anasema ondoa mapambo ya uzuri. Kabla sijamjibu sasa niseme karibu au nisemeje? Unajua namna ambavyo ameshanichanganya, nilijiandaa na tabasamu, karibu mgeni, karibu nyumbani kwangu, karibu. Yaani ile mlangoni kabla ile karibu hajaitikia, akaniambia ondoa mapambo ya uzuri. Alipoongea hivyo kabla sijajibu, sasa niseme ndio au niseme hapana. Yaani niko tu hivyo, na Mungu anajuaga namna ya kumuweza mwanadamu. Akasema jibu la ombi lako fulani na fulani ambalo umekuwa ukimlilia Mungu miaka 4, majibu yake ni haya, majibu yake ni haya. Nikastuka, ninashangaa. Na ni kweli lile tatizo liliisha pale pale. Ndicho ambacho kilifanya roho yangu ikaanza kupata shida.
Lakini amesema ondoa mapambo ya uzuri. Kabla sijajibu, maana sasa nimeduaa kuendelea kusema karibu sisemi. Sasa moyo umesha vile nilijipanga kukaribisha mgeni kumeshavurugika. Anasema ondoa mapambo ya uzuri. Kabla sijaendelea mbele akasema majibu ya maombi yako, tena nataja ombi lako fulani, ombi lako fulani, majibu yake ni haya.
Amen.
Nikasema jamani, hivi pepo aliingia sekunde hiyo hiyo akaniambia toa mapambo ya uzuri. Saa hiyo hiyo pepo akatoka, akaingia Roho Mtakatifu akanipa majibu ya maombi yangu. Ilianza kunichanganya sana. Nikisema ujumbe wa kwanza ni shetani na huu wa pili nikasema ni Mungu. Inawezekanaje Mungu na shetani au watu wanatembea pamoja? Kwamba ongea wewe ukimaliza naongea na mimi. Na nikisema jumbe zote niseme ni za shetani, mbona tatizo langu limeisha?
Amen.
Na amejuaje kama tatizo langu ni hili? Kwa sababu hakuwa Mtanzania. Angekuwa ni jirani yangu ningesema alinikuta usiku kwenye mkesha, nimeenda kuomba peke yangu naomba, alisikia wakati namlilia Bwana. Biblia inasema tunaishi kwenye kizazi cha watu wenye utafiti. Kwa hiyo mioyo ya mwanadamu ina yani atatengeneza sababu tu. Kwa hiyo alipoongea hivyo alianza hayo maneno au hayo mazingira alianza kusumbua ubongo wangu, kujiuliza nani ni Mungu katika haya. Nikaanza kusema ukweli wa moyo wangu, nilimpenda Bwana kabisa kwa dhati ya moyo wangu, niliokoka kwa kumaanisha, na nilikuwa nafanya huduma, na siku zote ningetembea njiani nasema ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Natembea njiani, roho yangu inabubujika, nampenda Bwana, najua nina uzima wa milele. Mahali nilipokuwa nafanya kazi, watu wangesema wewe ni mlokole, hata kama sisemi ni mlokole, kwa sababu niliishi maisha kweli, unasema huyu ni mlokole. Mchungaji anasema maisha yaseme, sio mdomo useme. Yaani watu wakwambie umeokoka, sio wewe uanze kusema jamani nimeokoka, jamani mimi nimeokoka, jamani mimi nasali Rock Mission, jamani wao waseme mwendo wako, ongea yako, vaa yako, imba yako, unaonekana wewe unafanana na watu wanaitwa Wakristo walokole. Nilichokifanya wakati ubongo wangu umebaki umekaa njia panda, nataka kujua Mungu ni yupi. Nikasema Mungu, kwa dhati ya moyo wangu nataka kukutii kabisa kabisa. Sasa natii yupi? Je, kweli ni Mungu? 2004 alikuja mchungaji, 2005 akaja mchungaji, 2006 amekuja mchungaji. Je, kama ni Mungu sitakuwa sasa nampinga Mungu? Na nina uhakika gani sasa kama ni Mungu? Nimekaa hivyo njia panda, yale mafundisho aliyofundishwa yalishakaa ndani. Na nimekwambia si kwamba nilikuwa ni mpagani, nilikuwa bado natumika, nasubiria Mungu. Kama nina shida angeniambia mwenyewe. Sikujua kama ni mwenye kiburi na ujeuri mbele ya Mungu. Akwambie wewe ukiwa kama nani. Hakuna mwanadamu ambaye ni special mbele ya Mungu. Na Mungu hawezi kukwambia wewe kila kitu. Ndio maana niko hapa najifunza kwa mchungaji Helen, akifundisha ninaandika. Kwa sababu Mungu, yani sina namna kwamba ni bora kuliko mwingine, wote tuko sawa. Ila ameamua tu mwingine kumfanya mundu, mwingine kumfanya panga, mwingine kumfanya na vifaa mbalimbali, ameamua yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiwa katika tension ya namna hiyo, nilisema hapa kuondoa kutoka katika nchi ya panda, natakiwa nimtafute Mungu. Nilichoamua, niliamua kufunga
Amen.
masaa 12 tu. Niliamua kufunga masaa 12, na sababu ya kufunga nilikuwa nataka nitafute muda nimuulize Mungu, je, ni wewe unayewaleta watu waniambie nitoe mapambo ya uzuri, au ni shetani anawaleta watu ili apate tu kunichanganya, kuniumbisha, nianze kusema nidhani nimeokoka kumbe sio, nidhani jina langu liko kitabu cha uzima kumbe sio, alafu nitetereke, mwisho wa siku roho yangu ingie huzuni. Baada ya kufunga nikajiambia sitaenda kuombea kanisani kwangu. Yaani mazingira yale ambayo Kwenda kanisa la Pentekoste, nilienda kanisa la Lutheran Azania Front. Kipindi hicho wakati nasoma chuo, lile kanisa ilikuwa mchana kuna uhuru, waliweka uhuru wa kila mtu kufika na kuomba. Kwa ikafika mchana muda wa lunch, kanisa liko wazi. Na mimi wakati nasoma chuo nilikuwa nimezoea nikitoka pale IFM, mchana watu wanaenda kula, mimi naenda pale kuomba, nakuta kanisa liko wazi. Mwingine anaomba pale, mwingine anaomba pale, mwingine pale. Kila mtu ana agenda yake, anaomba kwa Bwana. Sasa siku hiyo wakati mimi nimesema nitaenda kule mbali kabisa, nitapanda gari niende mjini mbali na mazingira yangu, nataka nikaulize Mungu ni sauti yake ama ni sauti ya shetani. Wakati natoka nyumbani, nilitoka nimevaa nguo tu ya kusitiri, niseme tu lugha hiyo. Nitoka tu nimevaa tu kawaida. Nikaa nimevaa chain ya shanga. Wanawake tunajua chain ambazo zinatungiwa shanga, si ndio? Na hamna, hata kama hapa hamna aliyevaa kwa mfano, lakini tunazijua, sio? Nikavaa na heleni ya kudumbukiza hivi, shanga zile zinaning'inia. Nikavaa na kile cha mkononi. Kilikuwa kina shanga, sio kinaitwa nini? Nishaviacha. Sasa wakati nimevaa vile vilikuwa vina rangi mbalimbali. Unajua wanawake tunapenda kufananisha. Kivaa kama hivi nguo ina blue ama ina kijani, basi kungekuwa kuna virangi rangi vya kijani, kwamba na asante, ninamechisha. Sasa wakati niko katika muonekano huo, nilipofika lile kanisa pale siku hiyo nilichokutana nacho, wakasema, nilikuta pale mlangoni, nakuta mlango wa kanisa umefungwa. Nikakutana na mlinzi mlangoni, nikasema ni saa ya kuomba, tunaombaga huko, na mimi nimeshazoea miaka yote. Akasema kuna tatizo limetokea, kwa hiyo uongozi wa kanisa umesema kanisa litafunguliwa leo. Kwa hiyo mtu ambaye ana mzigo ambao hana namna, lazima aombe. Tafuta mahali popote huko nje uombe. Sasa mazingira haya yaliwakatisha watu wengine tamaa. Akifika pale mlangoni, mlango umefungwa, nitakuja kuomba kesho. Akifika mlango umefungwa, nitakuja kuomba kesho. Kwa sababu nilikuja nina mzigo, nikasema mlinzi, kumbe hata nje wanaruhusu kuomba, mimi hamna shida, nionyeshe mahali. Akasema omba. Sasa mlangoni kama pale kulikuwa na varanda. Wanaojua ile kanisa kuna varanda. Nikazunguka kwa nyuma kwenye varanda ya nyuma. Nilipofika pale kwenye varanda nikasema hapa hapa hakuna mtu. Hakuna mtu. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaomba, alikuwa mbali kule na alikuwa amejificha ndani ya ua. Hata sikushughulika naye alikuwa ni nani hivyo, mbali kule naye nadhani alikuwa na mzigo sana siku hiyo. Sasa nilipofika mimi pale kwenye varanda, kwenye mlango tu, nyuma ya mlango, si varanda iko nyuma ya mlango, si ndio? Nilipofika pale kwenye varanda nikasema mimi hapa hapa, nikaamua kupiga magoti. Nikamimina moyo wangu wote kwa Mungu. Nikasema naomba Mungu nisaidie kujua. Nataka kujua anayewaleta wajumbe kwangu waniambie nitoe mapambo ya uzuri ni nani? Ni kweli Mungu unakataa mapambo ya uzuri, ama hawa watu wamejitengenezea mafundisho ili wapate kufedhesha mwili wa Kristo? Mwenye hatia. Sasa kama sijui hatia yangu ni ipi, nikienda kwa aliyenituhumu ataniambia hatia yangu iko wapi. Kwa tukaanza tukapiga magoti, kila mtu akianza kuomba Mungu kwamba ninaomba msamaha mahali kokote ambako nimempa mtu kileo. Sasa akili yangu ilikuwa inajua ni pombe peke yake, na nilikuwa najua hilo andiko linazungumziaga pombe. Wakati wanangu wamepiga magoti wakiomba kwenye viti vyao, na mimi pale madhabahuni nikapiga magoti, na mimi hebu na mimi nianze kuomba. Wakati naanza kuomba, ila piga magoti, naanza kuomba Mungu, je, kuna namna naweza kama nimempa mtu kileo? Nikasikia sauti, naongea na wewe, huu ujumbe ni wa kwako. Nikasema mimi Doreen, mimi nimempa mtu kileo. Nikasema hapana, mimi sijampa mtu kileo, hata sijampa mtu fedha basi kwamba amekuja kuniomba naomba hela ya sigara, naomba hela mimi Doreen nimempa mtu sumu. Unajua kumpa mtu sumu ni uuaji. Nimekuwa nina roho mbaya kiwango cha kumpa mtu sumu Sebuleni, najiona naita wale wasichana wangu wanakuja, najiona wale wasichana wanavyochambua vile walivyovipenda, heleni, cheni, shanga, walivyovipenda wanachukua. Wakati wanachukua, sauti ikarudia, kwa nini ukampa mwingine kitu kibaya? Nilichokwambia wewe kibaya, je, si kibaya kwa mwingine? Nilichokwambia wewe kitakuua, kwa nini ukampa huyu? Je, wewe ni mtoto wangu na huyu si mtoto wangu? Ndani ya moyo wangu nilisikia hatia. Nikasikia kweli mimi ni muuaji. Kama Mungu ananiambia mimi cheni, heleni, shanga vingenipeleka kuzimu, maana yake nataka mtu mwingine aende, roho yangu ipone. Ingawaje wakati nagawa, yani sikuwa na hayo mawazo. Baada ya hapo niliamua kubadilisha maombi pale tu madhabahuni. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe. Nisikie hatia sana. Nikasema ni kweli nimempa mtu kileo. Ni kweli mimi ni muuaji, nimewapa watu sumu. Wasichana wangu, kipindi cha wale wasichana tumeachana, sijui hata wako wapi. Niliomba nikaa natamani ningelikuwa nawapata ningemfuata, nikamwambia tupa. Nikamwambia tupa, lakini wako mbali. Hata namna kuambia tupa haiko tena. Namba za simu sina tena. Nitawaambiaje watupe? Wakati nimetubu kwa Mungu kwa moyo wangu, Mungu ni wa rehema. Kuna kitu kilifanya kwenye masikio yangu, masikio yangu yalipona saa ile. Ndipo nilipogundua masikio yalikuwa hayasikii dawa, hayasikii kukemea, kwa sababu hayakuwa yameletwa na shetani. Yalikuwa ni masikio ya adhabu, ili Mungu alifundishe kuto kumpa mwenzio kileo. Kile Yesu alichosema kwako kibaya na kwa wengine ni kibaya. Ndio maana tunaongea mbele ya watu wengi ili kila mtu asikie, labda akatae mwenyewe. Mbele ya Mungu itasema, lakini mchungaji Helena aliweka semina. Kwa sababu ukiwa kuzimu na akili timamu 100%, kila mahubiri unayasikia. Yaani ni eneo ambalo akili ina chaji 100%. Ili mwisho wa siku semage, kama ningelitendea kazi ile semina leta mchungaji Helen, ningelijua. Itabaki ningelijua. Kuzimu hakuna anayelaumu Mungu, kila mtu anajilaumu mwenyewe. Kwa sababu fursa zote za kubadilika